Maombi ya usiku. Twende mbele za Mungu tukimuomba na kumshukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Anza kwa kuomba rehema na toba. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako, tunaomba rehema na msamaha. Sisi ni wanadamu, tunakukosea katika mengi. Usiku wa leo Baba, tunatubu. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Naomba rehema kwa ajili ya familia. Naomba rehema kwa ajili ya kila analolifanya. Wewe Mungu unayetusamehe, wewe Mungu unayeturehemu, umesema kwamba unatusamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, na umesema hutakumbuka tena makosa yetu. Tuko kwenye mwisho wa mwaka, tunaomba Bwana maelewano na wewe, tunaomba Bwana matengenezo na wewe, tunaomba Bwana msamaha. Kila ambalo ni dhaifu, kila ambalo ni upungufu wa kibinadamu, Baba naomba ukaliondoe. Achilia rehema zako, tupe neema tena kwa njia ya Yesu Kristo. Nakataa kila roho za giza zinazoweka hukumu ndani ya mioyo yetu, zinazotupa uzito, zinazoondoa ukaribu na sisi na wewe, zinazoondoa mahusiano kati ya sisi na wewe. Hiyo roho ya giza naikataa. Kila maroho ya mashambulizi yaliyokuvamia mahali popote ya kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu sasa kwamba kuwe pamoja nawe. Mwambie Mungu kwamba awe pamoja nawe usiku wa leo. Kabidhi usiku wa leo mikononi mwa Mungu. Mwambie Bwana, ninakualika, naalika malaika zako. Nakataa roho za mashambulizi, nakataa roho za giza, ndoto mbaya za usiku, maroho ya mapepo, magonjwa usiku, roho za vitisho, toka kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kila mipango ya giza, haribu kila mikakati ya kuzimu inayoandaliwa kwa ajili yako na familia yako. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Achilia uwepo wa Bwana, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kila mahali, achilia damu ya Yesu kwenye familia yako, kwenye kazi zako, biashara yako, kazi yako, chochote unachokifanya, kilimo, chochote kile ambacho ni chanzo cha mapato yako, achilia damu ya Yesu. Unasoma, ni mwanafunzi au una watoto wanafunzi, waweke mikononi mwa Mungu, achilia damu ya Yesu. Ondoa kila roho za mashambulizi, ondoa kila roho za mavamizi, toka kila mavamizi, toeka kila mashambulizi katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho za giza. Wapeleke watu wengine ambao ni ndugu zako, watu wako wa karibu mikononi mwa Mungu. Ombea sasa ndugu zako, waombee sasa watu wa jamaa ya familia yako, waweke mikononi mwa Bwana. Ombea, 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 ombea. Kataa maroho ya maajali mwisho wa mwaka, kataa roho za mashambulizi, kataa roho za giza usiku wa leo, maroho ya mashambulizi, roho za kukabwa, roho za kuoteshwa ndoto mbaya, kutupwa, kuonewa, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunapinga hizo roho, tunaharibu kila mashauri ya giza, mashambulizi ya usiku, na kataa, toka, toeka kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunaachilia wigo wa kimbingu, tunaachilia ulinzi kwa damu ya Yesu. Weka ulinzi, weka ulinzi, kunaombea ndugu zako, achilia ulinzi kwa ajili yao, achilia jeshi la malaika, jeshi la malaika lishuke, jeshi la malaika la ulinzi lishuke mahali hapo kwa jina la Yesu, likuondoe kwenye kila roho za mashaka, liondoe ndugu zako kwenye roho za giza. Kila mashambulizi ya kifamilia tunakataa, tunapinga na kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila roho za giza, mashambulizi yote yanyamaze kimya, yanyamaze kimya, yanyamaze kimya, yanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kuonewa, roho ya kuibiwa nguvu zako, roho ya kuibiwa amani yako, roho ya kuibiwa furaha yako, tunakataa, ninaharibu kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani, Mungu akutie nguvu. Hayo mahitaji yako sasa apeleke mbele za Bwana. Una mahitaji, unahitaji Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, naleta kwako, naleta mahitaji haya. Unahitaji hili na lile, mahitaji yametofautiana, uhitaji umetofautiana. Mwambie Mungu sasa, tamka kwa kinywa chako, jitie nguvu siku wa leo. Tamka, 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 tamka. Wako malaika sasa, wako malaika sasa wanasikia, wako malaika sasa wakupokea habari, wakupokea maombi. Ombea, ombea, ombea mambo yako, yaombee kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka mahitaji yako, tamka kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, naleta mahitaji haya. Mwingine ameniandikia kwa njia ya message, mwingine amenitumia sauti. Baba, ninaombea mahitaji haya, nakusihi Mungu yapokee, nakusihi Mungu yasikie, ukajibu Bwana, ukajibu kwa moto, ukafanye Bwana, ukatende Bwana. Jehova Nisi, tunakuita, tunalia mbele zako, mbele ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Bwana, tenda jambo jipya. Bwana, fanya jambo jipya juu ya mtu huyu, juu ya familia hii, katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji haya tunaleta mikononi mwako Baba, yapokee, yatakabari. Jehova Nisi, Jehova Jire, Baba tunaomba uyatakabari katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali pana udhaifu katika mwili wako, gusa mahali hapo Baba, katika jina la Yesu. Nenda kila kinyume na udhaifu wa afya mtu huyu, nenda kila kinyume na hayo magonjwa, mashambulizi ya kila namna, kukosa amani, kuvamiwa, roho za vitisho, toka, toeka magonjwa, toeka uharibifu, toeka roho za giza, ungua kwa jina la Yesu. Ungua roho za giza uliyekaa kwenye mikono, toka. Uliyekaa kwenye fahamu, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye miguu, toeka. Kwenye mgongo, toeka kwa jina la Yesu. Kwenye mbavu, Toka kwa jina la Yesu. Natamka uzima wako. Mungu akupe uzima, afanye operation ya mwili wako hapo ulipogusa. Pokea uzima, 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 pokea uzima. Maumivu yote ya kuachie, maumivu ya kichwa, ya macho, ya sikio, ya jino, ya kuachie kwa jina la Yesu. Uwe mzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Na kutenga na roho za giza, na kutenga na kila roho za mashambulizi, na kuombea pamoja na familia yako. Mungu akutetee. Maombi haya yafanyike baraka, maombi haya yakutie nguvu, maombi haya yafanyike kukuinua katika jina la Yesu. Mungu akujibie, ainue uchumi wako, ainue kazi yako, ainue kile unalofanya, afungue mipenyo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na kukubariki kupitia maombi haya. Unatamani uende kuwasiliana nami? Nimeweka namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba hiyo. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukifika hapo, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.